Jana kwa kutuandikia historia kubwa sana. Kiongozi akiwa na baraka, malango yote yanafanyika. Kila linalofanyika kwa sababu ya baraka za Mama Samia linakubali tu. Ndio maana hata Yanga tukaingia makundi. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo ya awali, naomba sasa kujibu swali la Mheshimiwa Jessica Jonathan Msambatavangu, mbunge wa Iringa mjini kama ifuatavyo. Kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuzitaka taasisi za umma kuhakikisha mifumo yote ya mapato na matumizi inasomana, Mamlaka ya Mapato Tanzania inaendelea kuunganisha na kufungamanisha mifumo yake ya usimamizi wa mapato na mifumo ya taasisi nyingine ikiwemo mifumo ya Mineral Market Management Information System. Mheshimiwa Spika, kwa sasa Mamlaka ya Mapato Tanzania na Tume ya Madini zimeingia makubaliano ya kubadilishana taarifa ili kudhibiti mianya ya upotevu wa mapato ya kodi na yasiyo ya kodi. Aidha, kodi ya mapato kwa wachimbaji wadogo wa madini inakusanywa katika masoko ya madini nchini chini ya usimamizi wa Tume ya Madini kwa niaba ya Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Mheshimiwa Jessica Msambatavangu, swali la nyongeza.
Asante, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, mkoa wa Iringa una potential kubwa ya madini ya chuma pamoja na madini ya viwandani. Je, Wizara ya Fedha mko tayari kutuunganisha na wadau ili tuweze kutumia potential hiyo? Namba moja. Namba mbili, mkoa wa Iringa pia umekuwa ukikusanya maduhuri kila mwaka takribani bilioni 1 kutokana na madini. Sasa Wizara ya Fedha mpo tayari kuwa na mpango mahususi kuisaidia GST na STAMICO kufanya utafiti wa kijiolojia ili tuongeze mapato hayo na nyie mnufaike?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kuhusu swali la kwanza, Wizara ya Fedha tuko tayari na Mheshimiwa mbunge, kabla ya kurudi jimboni tufanye kikao ili tuweze kumuunganisha na idara inayosimamia hiyo ili aweze kuwaunganisha na wadau aliowataja kwa ajili ya kufanikisha hilo. Na kuhusu lile la pili, GST pamoja na taasisi zingine kuhusu kuongeza utafiti zaidi, tulishaongea na Wizara ya Kisekta na tuko tayari kuongeza fedha ili utafiti zaidi uweze kufanyika kwa sababu potential ya kugundua maeneo mengine ya uchimbaji bado yapo na inaweza ikatuletea tija zaidi.